Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz, CECCY na Lukamba. Moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ambayo ni ya Diamond Platnumz na CECCY wakiwa zao Dubai, wakiwa wanaenjoy kwenye yachi usiku wa kuamkia leo. Lakini video hiyo imemuibua Lukamba na kushuka kwenye uwanja wa komenti na kukomenti komenti yake ambayo imezua maswali mengi sana mpaka watu ikawafanya kuanza kufikiria mbali na kusema huyu jamaa haja move on, huyu jamaa bado anampenda CECCY, huyu jamaa, yani kila mmoja amewaza la kwake. Lakini komenti ya Lukamba yeye alikuja akaandika kwamba mwacheni bosi wangu kwanza aenjoy nilipopita, akaweka emoji za kucheka, mwacheni bosi wangu aenjoy nilipopita. Ni baada tu ya kuona video ya Diamond Platnumz na ex wake ambaye ni CECCY kwenye yachi ya jana usiku huko Dubai, huko Dubenga, wakiwa wanaenjoy maisha. Lakini na sisi tukasema isiwe kesi, hebu acha tukusogezee moja ya video hiyo ambayo inazungumziwa sana na wadau kwenye uwanja wa komenti, na wewe ukitazama video hiyo ninakusihi uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.
Simba, we wanna party. Simba,
Let's go.
Simba, we wanna party. Simba,
Let's go.
Simba, we wanna party. Simba,
Let's go.
Nafikiria umetazama moja ya video hii hapo ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii, lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuizungumzia video hiyo. Kama huyu hapa alikuja akasema hivi, shida ya wabongo, unataka wewe ukigombana na demu wako kila mtu asiongee naye. Shida ya wabongo, unataka wewe ukigombana na demu wako kila mtu asiongee naye. Lakini huyu hapa bado anampenda CECCY, sio kwa hili povu jamani. Lakini huyu mwingine alikuja akasema acha ushamba, kwani mtu akionekana na mtu tayari ni wapenzi? Oh, acha ushamba, kwani mtu akionekana na mtu tayari ni wapenzi? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kumbe ulitaka demu wako ulipomtupa abaki hapo hapo. Ehe, akaweka emoji za kucheka. Umekula huyu ataendelea kuongea eh? Amekula huyu ataendelea kuongea na watu waliokuwa wanaongea nao toka mwanzo. Punguza wivu, endelea na maisha yako blaza, wivu utakupoteza. Lakini Mondi naye hii mambo awe anaacha tu, huyu naye aliachwa aachike jamani. Alafu huyu hapa alikuja akasema hivi, afu bado unampenda, kumbe unamfuatilia bado, akaweka emoji za kucheka. Maskini pole, maskini pole sana. Lakini huyu hapa kimbaumbau, mademu wote waliokuwa Dubai alale na CECCY, Simba atakuwa ana tatizo. Kimbaumbau, mademu wote waliokuwepo Dubai alale na CECCY, Simba atakuwa na tatizo. Lakini huyu hapa alikuja kaandika komenti yake akasema hivi kuna ushamba wa bongo umewajaa kwamba msanii mkubwa akiwa tu karibu na mdada basi anamla. Acheni ushamba mbwinye nyie, lakini acheni wivu, tafuta pesa. Lakini huyu hapa acha ushamba, kwani mtu akionekana na mtu tayari ni wapenzi. Lakini bosi aliyechangamka, lakini matako yote yale jamani, alale na CECCY kimbaumbao. Huyu hapa alikuja akasema hivi, watu tunacheza na nyota za hawa viumbe, watu tunacheza na nyota za hawa viumbe, fanya mambo yako, acha hilo povu. Sikushauri uendelee na roho hiyo mbaya. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kwa hiyo asienjoy maisha hapo, kwani wapo chumbani wawili. Kwa hiyo asienjoy maisha hapo, kwani wapo chumbani wawili au wapo kwenye vibe la watu wote. Vijana wajifunze kuacha, sio wanakaza shingo upande, wanakaza shingo upande, kwani Lukamba kamkuta CECCY Bikra, sasa yuko wapi alioanza naye?
Na akae kwa kutulia. Roho inakuuma sana Lukamba, ulitamani na wewe uwepo pale, lakini Lukamba tafuta hela, acha wivu, haina makombo hiyo jamani. Haina makombo hiyo jamani. Lakini mimi kama mimi mke wa Lukamba najua nipo pale, lakini bado roho iko kwa ex. Jiulize unafanya nini naye, akiweka emoji za kucheka. Lakini dai hawezi kula CECCY jamani. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kucheka, huyu ndo Simba mla nyama, akiweka emoji za kucheka. Mbona unateseka bro? Ukiachwa achika, CECCY kashakuacha, tafuta hela, DIAMOND aachi kitu hapo jamani. Lakini de namuonea huruma sana Lukamba, make bado haja move on, bado anampenda CECCY kinoma noma. Lakini huyu hapa alikuja akasema, wabongo tuache makasiriko, mtu akitembea tu na msanii au akipiga picha na msanii tayari tumeshawamilikisha kuwa ni wapenzi. Kweli hii dunia itatufikisha, dunia simama mimi nishuke. Lakini huyu hapa alikuja akasema, de hakika Lukamba bado anampenda ex wake, mawazo yote yako kwa ex. Kwa hiyo video alizoposti DIAMOND zote umeona ni ya Lukamba, ni ya CECCY tu jamani, pole sana dada. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hakika sisi wanawake tujifunze jinsi ya kuwapa waume zetu, make tunabaki tunawaumiza rohoni, tuwape kwa kuwakadiria kulingana na vipimo vyao. Huyu Lukamba nahisi alipewa, sijui alipewa staili gani hii inamzuzua mpaka leo. Lakini huyu hapa alikuja akasema, de hakika CECCY bado umemwachia kidonda cha maumivu Lukamba, ona anavyotapatapa kama mfua maji. Lakini huyu hapa alikuja akasema, de naona huruma sana, namuonea huruma sana Lukamba, sijui ni kwa nini namuonea huruma, sijui ni kwa nini ninacheka. Maskini, pole sana Lukamba. Lakini huyu hapa CECCY, hebu jibinue binue hapo kwa DIAMOND ili tuendelee kumuumiza huyu mbwa. Maki alisema hakupendi, akakupiga na kukupiga kila saa, alikuwa anakuonea wivu, kumbe ni mshenzi hivi. Ulimwacha kwa sababu, nimegundua sababu ambazo ulizimwacha ni za ukweli. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online.